Jumuiya ya kujihami ya NATO leo Jumatatu inaanza mazoezi ya kijeshi kwenye maeneo yake mapya ya Nordic, ambapo zaidi ya wanajeshi 20,000 kutoka mataifa 13 wanashiriki katika luteka hiyo ya wiki 2 kwenye mikoa ya kaskazini mwa Finland, Norway na Sweden. Somjama na mengi zaidi.
Kulingana na jeshi la Finland, zaidi ya wanajeshi wake 4,000 watashiriki katika zoezi hilo linaloongozwa na Norway kwa jina la Nordic Response mwaka 2024, ikiwa ni mara ya kwanza kabisa kwa mwanachama huyo mpya wa NATO kushiriki kwenye mazoezi ya kijeshi na nchi za kigeni. Finland ambayo ina mpaka wa kilomita 1340 na Urusi ilijiunga na NATO mnamo Aprili mwaka 2023 katika hatua ya kihistoria kufuatia miongo kadhaa ya kutojiunga na miungano ya kijeshi. Pamoja na ombi lake la kujiunga na NATO kuridhiwa na wote wanachama wa muungano huo wa kijeshi, Sweden inaendelea kukamilisha taratibu za kuwa mwanachama wake wa 32 mwezi Machi. Mataifa yanayoshiriki katika zoezi hilo ambalo linaendelea hadi Machi 15 ni Ubelgiji, Uingereza, Canada, Denmark, Finland, Ufaransa, Ujerumani, Italia, Uholanzi, Norway, Uhispania, Sweden na Marekani. Kwa mujibu wa jeshi la Norway, takriban nusu ya wanajeshi watakaoshiriki watafanya mazoezi ya ardhini huku wengine wakipata mafunzo ya baharini, ya angani na zaidi ya nyambizi 50 zitatumika katika mazoezi hayo. Aidha, mafunzo hayo yatajikita zaidi kwenye ulinzi wa ndani na eneo zima la Nordic. Brigedia Trond Strand kutoka jeshi la anga la Norway amesema kutokana na hali ya usalama ilivyo kwa sasa barani Ulaya, ni muhimu zaidi kushiriki katika mazoezi hayo kuliko hapo awali. Ameongeza kusema kwamba kuna haja ya mataifa kuweza kujibu mashambulizi na kumzuia mtu yoyote atakayejaribu kuvuka mipaka, maadili na demokrasia. Kupitia tovuti yake, jumuiya ya kujihami ya NATO imesema eneo hilo limewakilisha sehemu muhimu ya kimkakati na zoezi la mwaka huu litaongeza utayari wa mataifa ya eneo la Nordic na uwezo wa kushiriki kwa pamoja operesheni hata katika nyakati za hali mbaya ya hewa na mabadiliko ya tabia nchi. Rais mpya wa Finland Alexander Stubb atakagua mazoezi hayo pamoja na waziri mkuu wa Norway Jonas Gahr Støre kaskazini mwa Norway mnamo Machi 7. Hii ikiwa ni safari ya kwanza ya kigeni kwa Stubb tangu kuapishwa kwake kama mkuu wa nchi na amiri mkuu wa jeshi.